Karibu tena katika kipindi chako kizuri siku ya leo. Ni mimi rafiki yako Pastor Amos Nsemwa, nimekuja tena kukuletea kipindi kizuri kabisa cha Ijue Biblia, Ijue Kweli ya Mungu. Na siku ya leo kama nilivyokwisha kuambia katika vipindi vilivyopita kwamba tutakuwa na mfululizo wa kuwa na wageni mbalimbali watakaokuja kushare nasi neno la Mungu. Wageni hao watakuwa wanatoka ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Hivyo siku ya leo tuko na mtu wa Mungu mahali hapa, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na anatoka wapi. Tutashare naye neno la Mungu siku ya leo. Karibu sana, endelea kufuatana pamoja nami. Man of God, you are welcome.
Thank you so much, sir.
Now the people, they want to know you, so introduce yourself.
Yeah. Thank you so much for this opportunity. This is Pastor Kelvin Londo. I was born and raised in Tanzania. By the grace of God, currently I'm doing ministry in South Africa. So it's a privilege to be in this platform, na ninaamini Roho wa Bwana analo neno kwa wakati kama huu.
Amen, amen. Asante sana mtu wa Mungu. Ndugu mtazamaji, siku ya leo tuko na mada nzuri. Mtumishi wa Mungu.
Yes, sir.
You know, there are the many books now in this world. There are the many books. But when you read the Bible and other book, it's different. So the matter of today, why the Bible is different from other books? So can you explain to why the Bible is the different from other books?
Okay. Yeah.
Yeah.
Yeah, it's so interesting to know that because the Bible, first of all, when we talk about not only in the spiritual perspective, when you look at the other perspective, like if you do your own research, you'll understand that the Bible is mentioned as the one of the best sold book of all time. When you compare with other books, it's almost more than 5 billion copies that have been sold out all over the world. And also when you look at the translation, the Bible has been translated more than 3,000 languages all over the world. This one alone, it's make it to be very, very unique and special book. Apart from that, when you look at the authorship, and when you talk about the authorship of the Bible and the Bible that we believe as Protestants, we believe our Bible, it contains 66 books. There's some other Bibles where you find more than 66 books. But according to the Protestants sat down and say, no, 66 books, they are the books that are inspired by the Holy Spirit, and they have the same standard that they use there, the canon, the same standard to measure the uniqueness and the oneness of the message of the Bible. So this Bible was written by different authors, more than 40 authors that live in different dispensation, different cultural background. Watu walioishi katika maisha tofauti na muda tofauti na miaka tofauti. Tuna watu kama wafalme wameandika Biblia. We have prophets who wrote the Bible. Apostles of Jesus Christ wrote the Bible. We have the medical people like Dr. Luke. So we have different people from different, educated and uneducated people participating in write the word of God. But what makes it unique is because these people, they were in different season, different year, different country, different nation, but they come up with one message to show the love of God that he demonstrated through Jesus Christ by giving out his own blood for the redemption of man. So we see the message of salvation in the book of Genesis up to Revelation. You see the love of God from Genesis to Revelation. Different author. Even when you look at the genre, the style of the books, they have different style. We have historical. There's a book, kuna vitabu ambavyo vinaongelea historia, kuna vingine vya mashairi, kuna vingine vya kimanabii, vingine ni barua, lakini zote zimekuja zikiwa na ujumbe mmoja ya ukombozi wa mwanadamu. That is very special. And also when you look at the spiritual perspective of it, the word of God, the Bible says, even though it is written by different author, human author, waandishi tofauti, lakini hawa waandishi walikuwa inspired by the Holy Spirit. Walikuwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu. So we have one author, which is the Holy Ghost. Because as I told you, the Bible says that the scripture is the breath of God, is inspired by God, and is profitable for teaching. So the word of God is so unique because it has something that other books, you can never find it in other books. Very unique and special.
Okay, thank you, man of God.
Yeah. Yeah.
Umeendelea kuzungumzia habari ya Utofauti wa Biblia na namna ambavyo Biblia imegawanyika katika vitabu tofauti tofauti.
Yes.
Umeelezea habari ya mashairi, umeelezea habari ya historia, na sasa mtazamaji anatamani kufahamu, ukisoma Biblia na ukisoma kitabu kingine, kwa mfano katika Biblia ukachukua kitabu cha historia ukakisoma na ukachukua kitabu kingine tofauti ya nje ya Biblia cha historia ukakisoma, kwa nini katika Biblia mtu akisoma kuna hali fulani inakuja tofauti na ukisoma kitabu cha historia vingine nje ya Biblia?
Yes. Yeah. Yeah.
Sijui umenielewa swali hilo vizuri.
Yes, nimekuelewa mtu wa Mungu, kwa sababu it is in the Bible.
Yeah.
When you read the book of Hebrews chapter 4 verse 12, Waebrania 4 mstari wa 10 inasema neno la Mungu li hai. Li hai, tena lina nguvu na ni jepesi. Inaposema li hai, it means this is not just a written mere history, human history. Ni neno ambalo limevuviwa na Roho. Na naposema neno la Mungu ni neno ambalo lilikuwepo kipindi cha kale cha uumbaji. It means that the word knows us better than ourselves. Biblia inatufahamu zaidi kuliko hata sisi wenyewe. Because this Biblia unapata msingi wa mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa, since from the beginning, how man has been created, the fall of man. This mwanadamu anapoishi sasa. This Bible has already described the event that we are and everything that we are encountering right now. Kila kitu ambacho tunakutana nacho kimeelezewa katika Biblia. So linatufahamu zaidi. Ndio maana unaposema unaposoma kuna hali unajisikia ambayo ni tofauti na vitabu vingine, ni kwa sababu hichi kitabu ni kitabu ambacho kimevuviwa kwa Roho Mtakatifu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna neema ambayo inaweza kuachiliwa kwa mtu ya kumfanya huyu mtu akawa ni tofauti, kwa sababu hili neno lina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Kwa kusoma, this word can renew our mind, can renew our spirits, can renew our souls. Kwa tunaposoma ile Biblia tunapata utakaso, tunapata uelewa. Vitabu vingine vinaweza vika affect on your mind, on your soul, ukapata knowledge ya kudeal with the circumstance in a natural way. But when you read the Bible, it transforms not only your mind but also your spirit. You'll be able to have power over spiritual entities. You'll be able to fight demons, of which other books cannot give you that such ability. You'll be able to understand divine mysteries. What is the agenda of God in our dispensation? What is the agenda of God in our land? So when you read the Bible, it's not only for the sake of understanding, give us human knowledge, but also it gives us spiritual understanding. Na ule ufahamu wa kimungu ambao unaingia ndani ya mtu, ndipo unapoleta tofauti kati ya Biblia na vitabu vingine.
Asante sana mtu wa Mungu.
Yes, sir.
Tumeyatazama hayo yote, lakini sasa kwa ajili ya mtazamaji anayetutazama, unapenda kumshauri nini kuhusu Biblia mtazamaji anayetutazama sasa?
What I can say right now, find time to read the word of God, because hili neno limeandika kukuhusu wewe.
Yes.
Alijaandika tu kuhusiana na stori za kale. It's not written only for the past people because of the what they happened. No. Kimeandikwa kile kinachokuhusu wewe sasa. Kuna unabii uliotamkwa kuhusiana na majira ambayo tunayoishi. Kuna unabii ambao ulitamkwa kuhusiana na vitu ambavyo vinatokea hivi sasa. Kwa hiyo kwa kusoma Biblia utafahamu jana, utafahamu leo na kesho yako. In the word of God you will know exactly what will happen after death. Utajua nini kitatokea baada ya kufa. Na kwenye Biblia ndipo utaona kwamba kuna ushauri Mungu anatupa kwamba Mungu ameweka baraka na laana mbele zetu. Alafu Mungu anashauri anasema choose life so that you may live, you and your generation. So from the word of God we will get the direction, guidance. Tunaweza kupata mwelekezo, tunaweza tukapata hamasisho, tunaweza tukapata imarisho na kila kitu ambacho tunachohitaji from the word of God. Find time to read the word of God, then pray. God, I don't understand. Help me to understand. God, what do you mean? What is the purpose of my existence? What is the plan? The word of God can reveal to you. May God bless you. In Jesus' name.
Amen. Asante sana mtu wa Mungu.
Nashukuru sana, Pastor.
Nashukuru sana kwa mada nzuri ya leo. Ndugu mtazamaji, siku ya leo tulikuwa tuna mada ambayo inasema kwa nini Biblia ni tofauti na vitabu vingine.
Na tulikuwa na mtu wa Mungu hapa amekwenda kushare nasi kwa nini Biblia ni tofauti na vitabu vingine. Mtu wa Mungu, naomba nikupe nafasi hii tena kwa mara nyingine. Karibu uweze kumshukuru Mungu na kufunga kipindi chetu kwa maombi. Lakini kabla hujafunga, nikwambie wewe unayenitazama kwamba endelea kufuatilia chaneli hii kwa siku nyingine na kwa mara nyingine, na endelea kufuatilia tena vipindi vinavyokuja tena mbele yako. Lakini nakuomba usisahau kusubscribe, usisahau kufollow, usisahau kushare na kulike. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Welcome, man of God.
Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza, it's our prayer right now. Ninamwombea mtazamaji wako anapounganisha imani yake na imani yangu katika neno lako, katika neno lako, katika kweli yako. May your spirit of God continue reveal more of you, reveal more of you in his life, reveal more of you in his circumstance, in every area of your life. May you receive the revelation, revelation of God that will take you out of that stagnation, that will take you out of every kind of barrier in the name of Jesus. Mungu akuweke huru. Mungu afungue macho yako ya kiroho. Mungu afungue nafsi yako katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you.
Amen. Amen. Karibu tukutane katika kipindi kijacho. Bye bye.